Mwanafunzi aliyefanya bora zaidi katika mtihani wa KCPE eneobunge la Rangwe kwa kujipatia alama 401 sasa amelazimika kufanya kazi ya sulubu kujitafutia karo ya kujiunga na shule ya upili. Newton Otieno amekuwa akifanya kazi ya kuchimba mchanga ili apate karo ya kujiunga na shule ya upili ya kitaifa ya Kisii. James Latano anaarifu.
Katika kijiji cha Wioteng katika eneobunge la Rangwe, hapa ni nyumbani kwao kijana Newton Otieno aliyeibuka mwanafunzi bora katika eneo bunge hili la Rangwe. Kwenye mtihani wa KCPE mwaka jana, Newton alipata alama 401 kwenye mtihani huo. Ni mida ya saa 3 asubuhi na kijana huyu anafululiza hadi Mto Ndaria kuchota mchanga, kazi ambayo anafanya kwa takriban saa 8 ili apate hela za ufadhili kujiunga na shule ya upili.
Since the schools were closed, I was helping my parents to collect sand because my hope is in the because I hope that they can help me from the sand. But since we started collecting the sand, no one has come even to bought any.
Mazingira tunakutana nayo kwao nyumbani ni ishara kwamba wazazi wake hawawezi kupata fedha za kufadhili masomo yake, kwani wao pia wanategemea kazi ya kuzoa mchanga ili kujikimu kimaisha.
Pato ya wazazi ama familia hii iko chini sana. Kazi ambayo basi wanafanya ile kazi duni, kwa mfano kuzoa mchanga kule kwenye mto ambao tuko nao hapa chini, ambayo mapato yake haiwezi ikaweza kumkimu kwenda shuleni. Mapato ambayo anapata kutoka pale inakuwa ni kidogo sana finye, ambapo itamwezesha tu labda wanatafuta tu lishe kutoka kwa mapato hayo.
Matumaini ya Newton kwa sasa ni kuona kuwa anafikisha karo anayohitaji shule, angalau kujiunga na wanafunzi wenzake katika shule ya kitaifa ya upili ya Kisii anakotarajiwa kuanza masomo yake Jumatatu ijayo.
Was a candidate in my school. Newton scored 401, a record that has never been put in that school since time immemorial. This is a commendable and an excellent performance that we wish to advise and encourage many other pupils in our school years to come to work like Newton.
Newton akiwa na ndoto ya kuwa daktari, ni ndoto ambayo haitakamilika iwapo hatapata mfadhili wa kumsaidia kuendeleza masomo yake katika shule ya kitaifa ya Kisii. Ombi lake kwa sasa ni kupata mfadhili kumsaidia kutimiza ndoto yake. James Latano, runinga ya Citizen, kutoka kijiji cha Wikoteng, eneo bunge la Rangwe, kaunti ya Homa Bay.